My people, good evening. Welcome back to my YouTube channel. My name is Gladwell Shi Kinuthia. If you are new here, kindly subscribe, watch, comment, like na utabarikiwa. Thank you so much, my returning subscribers. Thank you so much, my returning viewers. Thank you for your support. I really appreciate. Mungu awabariki na awatende mema. Awacha niseme ya kwamba jioni ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa wema na uaminifu wake, namshukuru kwa matendo yake ya ukuu. Amenitenda mema, amenilinda vyema. Natumai kwamba uko salama na Mungu amekulinda vyema. Kujua kwamba, kuona kwamba uko uhai, kuona kwamba uko unapumua ni sababu tosha ya kuambia Mungu ni asante. Hata kama hujatendewa mambo makubwa, hata kama hujatimiziwa yale ambayo unayohitaji, unayo sababu tosha, unayo sababu ya kuambia Mungu ni asante. Kumbuka ni wengi wangetamani lakini hawakuweza. Ni wengi wangetamani kuona masaa na majira kama haya lakini hawakuweza. Wengine wako makaburini, wengine wako mahospitalini. Wewe uko mzima, uko salama, Mungu amekulinda vyema. Sorry. Nini ambacho kitazuilia ukaambie Mungu ni asante? Na so jioni ya leo kuna jambo nilikuwa nataka kuongelelea kuhusu double minded person ama mtu wa nia mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuanze na kuangalia mtu wa nia mbili ni mtu wa aina gani. Mtu wa nia mbili ni mtu ambaye anabadilika, ni mtu ambaye anaweza kuwa anasema kwamba ameokoka, at the same time unampata katika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Anapenda dhambi na anapenda Mungu. Huyo ni mtu ambaye ni wa nia mbili, na maandiko hutuambia kwamba mtu wa nia mbili hakuna kitu atapokea kutoka kwa Mungu. Na maandiko hutuambia kwamba in the book of Matthew 6:24 huwezi ukawatumikia mabwana mawili, mabwana wawili, ni kwa sababu either ukampendeze mmoja na kumchukiza mmoja. Kwa hivyo hatuwezi kumtumikia Mungu na bado tunatumika katika uovu. In the book of First King chapter 18 verse 17 to 21 tunakumbuka kwamba wakati wa Elijah na watu wa Israeli, wana wa Israeli, wakati aliwaita katika mlima Karmeli, akawauliza ya kwamba ati mutasitasita hadi lini katika nia mbili hata lini? Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa kwamba kama ni Mungu mtumikie Mungu, kama ni Baali mkatumikie Baali. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo unapata kwamba watu wengi siku ya leo wako katika hali ya kuyubayuba katika nia mbili. Unapata kwamba Yesu mtu ameokoka, lakini anataka kwenda kuchunguza kuhusu maisha yake kwa waganga na wachawi. Huyo mtu ameokoka na hata anaombaga tu vizuri, anapenda Mungu, lakini bado anaenda kwa waganga na wachawi, bado anaenda kwa manabii wa uongo. Ni kwa sababu siku ya leo manabii wa uongo ni wengi. Anaenda kuchunguza habari kutoka kwa manabii wa uongo. Kwa hivyo Mungu wetu hapendezwi na watu wa nia mbili. Heri usimame katika upande mmoja, na ndiposa maandiko husema kwamba in the book of Revelation, tusiwe vuguvugu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kwamba mtu ambaye ni vuguvugu, mtu ambaye sio moto na sio baridi, ako hapo katikati. Unapata kwamba mtu hataki kuwa moto na hataki kuwa baridi, ako hapo katikati. Yaani hataki kunini, hataki kuachilia wokovu na hataki kuachana na dhambi. Hivyo ndivyo watu wengi siku ya leo walivyo. Na watu wa nia mbili hawatapata ufalme wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akatusaidie tukaweze kusimama imara katika wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kujua mtu ambaye ni wa nia mbili utajua kupitia nini? Unapata kwamba huyo mtu anaanguka kwa dhambi kwa urahisi. Unapata kwamba every time huyo mtu anarejea katika yale mambo aliyoyaacha ya kale, huyo mtu anarejea katika dhambi. Unapata kwamba huyo mtu ana compromise, mtu ambaye anajua hili jambo ni dhambi, lakini bado anaendelea kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua kwamba hili jambo ninalolitenda ni baya, lakini huyo mtu ataendelea kufanya nini? Ataendelea kutenda hilo jambo ili hali anajua ni vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwamba unapata kwamba huyo mtu yale maneno anayonena ni maneno ambayo haimletei Mungu utukufu. Yale matendo anayotenda ni matendo ambayo hayaletei Mungu utukufu, na huyo mtu bado amefanya nini? Ameokoka. Huyo ni mtu ambaye ni mtu wa nia mbili. Ni kwa sababu huyo mtu utampata katika Katika hali ya kusema kwamba Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa tunaambiwa kwamba ati rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Kwa hivyo wakati umekuwa rafiki wa dunia, kuwa rafiki wa dunia ni kufanya nini? Kuwa rafiki wa dunia ni kupenda mambo ya dunia, ni kupenda dhambi, ni kupenda uovu. Kwa hivyo wakati umekuwa rafiki wa dunia, ujue kwamba umekuwa nini? Umekuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo Mungu akatusaidie tukaweze kusimama imara kama umeokoka. Kama unampenda Mungu, wachana na dhambi, simama imara. Na wewe bado ambaye hujaokoka, ni vizuri kujuana na Mungu, ni kwa sababu hakuna ajuaye siku yake. Bwana Yesu apewe sifa. Je, siku yako itakapofika utakutwa ukiwa namna gani? Huwa tunaambiwa kwamba Yesu atarudi kama mwizi. So hakuna ajuaye saa wala wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ajuaye saa yake, hakuna ajuaye wakati wake. Kwa hivyo ni vizuri wewe ambaye hujajuana na Mungu, wewe ambaye hujaokoka, unagojea nini? Bwana Yesu apewe sifa. Unagojea nini? Ni vizuri kukaa kama umejiandaa. Ni vizuri kukaa sawa. Ni vizuri kuachana na dhambi na uovu. Ni kwa sababu ukiishi katika dhambi, mwisho wa dhambi ni hata tunaambiwa kwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na kwa hivyo chaguo ni lako. Ujichagulie wakati huu uko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu uko hapa duniani ni wakati mzuri wa kujichagulia mahali ambapo utakapofanya nini? Utakapoenda baada ya kutoka katika huu mwili. Ni kwa sababu hatuko hapa duniani kuishi, hatuko hapa duniani milele na milele, ni kwa muda tu. Tunaambiwa kwamba hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani tunakaa kama nini? Kama mgeni akiwa katika nchi ya wenyewe. Tunajua kwamba mgeni akiwa katika nchi ya wenyewe kunafikaga wakati anarudi kwao. Kwa hivyo tujue kwamba tunapofanya mambo yetu tukumbuke kufanya nini? Kutafuta ufalme wa Mungu. Tunaambiwa kwamba maandiko, tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yatafuata. Lakini unapata kwamba watu wengi siku ya leo tuko katika hali ya kutafuta ufalme wa hapa duniani. Tuko katika hali ya kutafuta mali na mambo ya hapa duniani. Tunasahau ya kwamba hatuko hapa duniani kuishi. Kwa hivyo ni vizuri tunapotafuta utajiri wa hapa duniani, ni vizuri hata kutafuta utajiri wa mbinguni ambao hauozi. Ni vizuri kujiwekea hazina mbinguni, kule hakuna kuharibika na mwizi kuvuja na kuiba. Amen. Kwa hivyo barikiweni na muwe na siku njema, tutaonana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen.